Sasa mzazi, nimemtuma mwanafunzi mwenzie aende akamuite Joshua. Unajua sisi na nyinyi lazima tushirikiane, panapokuwa na changamoto tunasaidiana. Ndio maana ya kushirikiana mzazi na mwalimu.
Sawa sawa.
Eh,
Mtoto amekuwa anaamka asubuhi hata hayasalimii.
eh, kweli kweli.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Sasa Joshua, baba yako amekuja kukuombea ruhusa hapa, akasema uende nyumbani, mama yako anaumwa sana. Kwa hiyo mzee hawezi kumsimamia mama peke yake, anataka kidogo wewe ukamsimamie mama.
Huyu baba ni muongo. Kwanza aliniambia nijifelishe ili niende nikamfugie mifugo yake, na huko mama aumwe, nataka niende nikamsaidie kazi.
Hivi huyu mtoto amejua ni mjinga. Mimi huyu mtoto nahangaika kumsaidia yeye baadaye, maisha ya baadaye, alafu anaongea ujinga. Unamwambia mwalimu ili iweje? Kiukweli bwana, mimi nina mifugo na huyu ni mtoto pekee nyumbani. Hiyo mifugo ndio mifugo yake baadaye. Huyu nataka akachunge, nidhamu ya kuchunga. Mimi leo siwezi nikachunga. Unafikiri atarisi madaftari huyu? Eh? Utarisi madaftari na kuuliza? Eh?
Sasa mzee, samahani, lakini maana ya mtoto kuja shule ni kwa ajili ya kupata elimu ili aweze kujiendeleza baadaye. Tumeelewana? Tunamjenga huyu aje kuwa mzuri kwenye taifa la kesho. Sasa unapokuja kunidanganya mimi kwamba mama yake anaumwa, kumbe ni zamu yake kwenda kufuga, unakosea mzee wangu. Nyinyi ni wazazi, mnatakiwa mshirikiane na sisi ili tumjengee huyu mtoto kesho bora. Sasa unakuja kudanganya hapa wakati hujui kabisa hii elimu unayomjengea ni kwa ajili ya maisha yake baadaye. Anaweza akawa daktari, anaweza akawa mbunge, anaweza akawa injinia, anaweza akawa rubani, lakini ukimkatisha ndoto zake kwa kumwambia huyu anafeli, unakosea mzazi.
Sasa hivi huyu mtoto ameshapata uelewa wa kusoma. Kuna kipi kingine hapo? Huyu anasoma vizuri. Kuna meseji zangu waga ananisomea, unaona? Kwa hiyo huyu kwa elimu alionao inatosha kabisa. Eh? Unataka apate nini? Na wakati mimi nyumbani na mang'ombe kibao. Sasa arisi mang'ombe, maisha yake atakuwa mazuri.
Ah, ah, unakosea mzazi, yaani unakosea sana. Sisi tunamjenga huyu kwenye ubongo. Ng'ombe, mifugo inakufa, lakini huyu anatakiwa awe na taaluma yake kichwani. Wakati ana elimu, ana kazi nyingine, na kufuga atafuga. Kwa hivyo vitu unavyomfanyia vipo vifanye wewe, lakini kwa baadaye yeye atakuja kuviendeleza akiwa na elimu yake kichwani. Kwenye elimu humu kuna kujifunza namna ya kufuga mifugo, kuna kujifunza namna ya kukulima, kila kitu kipo ndani ya elimu. Sasa ukimkatisha atajuaje? Joshua, safi sana.
Unajua mwalimu, kwa elimu ulionipa, yani inanifanya na mimi nipende elimu, nijisikie kwenda shuleni nikasome.
Ni kweli mzee wangu, lakini kwa wewe unavyoonekana umri wako ushakutupa mkono.
Mm.
Yaani tukisema tukufundishe watu wenye umri kama wewe, tutakuwa tunajidhalilisha. Wewe ni ujigoo, umri umeenda. Kwa hiyo cha kukushauri, watoto wote utakuwa unawapata tuletee shuleni ili tuwafundishe, nao wakifika ukubwani wasiwe wanawapa watoto wao wasome message kama unavyofanya kwenye